Moto shuleni ambavyo vimeshuhudiwa katika shule mbalimbali vimeongezeka kote nchini. Tunazungumza haya hii leo wakati bweni katika shule ya upili ya Moi Forces limechomeka tena. Kufuatia kuongezeka kwa visa vingi hivi, Wizara ya Elimu ilionya wanafunzi wanaojihusisha na kutekeleza uhalifu huo na kusema kwamba iwapo watapatikana watachukuliwa hatua kali. Hata hivyo, mikasa hii haijaisha kote nchini. Kumekuwa na visa zaidi ya 30 ambavyo vimeripotiwa kote nchini hadi sasa. Kutokana na janga la korona, Wizara ya Elimu ilisitisha shughuli za ziada za mitaala kama vile michezo ambayo iliweza kusitishwa, jambo ambalo huenda likawa ndio sababu kuu ya matokeo tunayoshuhudia.
Mwanafunzi huyu ambaye tumembana jina lake anazungumzia changamoto anazopitia shuleni ambazo huenda ndio chanzo cha mikasa ya moto tunayoshuhudia.
Mambo ya short holidays inabidi waongeze juu, for example, kama visitings zilikansoliwa ama kama ni kuvisitiwa hawakuji shule, then hizi mambo ya mask as in kaa tu ni stress.
Naam, huyu ni mwanafunzi ambaye amekuwa akizungumzia swala hilo. Christine Luvoko pia ni mzazi na anazungumzia swala hili kuhusu changamoto zilizopo katika mikasa hii shuleni.
Chanzo kwa sababu corona ndio ilisababisha haya yote yatokee. Magonjwa ya corona ndio imesababisha mambo mengi, kwa sababu kama sio magonjwa ya corona hawangekuwa hivi, tungekuwa tuna mwaka ingekuwa inaenda vile ilikuwa inaenda.
Na Millicent Luvoko ambaye ni mwalimu anashauri kuhusu njia za kuzuia visa hivi.
Watoto hawajakuwa na enough time kukaa na parents na wamekuwa mostly shule. Sasa unaweza kuta labda ile ugaidi tu, eh? Sasa mzazi hajakaa naye kwa nyumba amu advice amuongeleshe, so time ya mzazi na mwanafunzi imekuwa chache, alafu pia shuleni wamekuwa too much into books. Sasa I think tu ni ile ugaidi na teacher.
Naam, ni baadhi tu ya wale ambao wanazungumzia kuhusu changamoto hii. Hata hivyo, viongozi wa kitaifa wamezungumzia swala hili. Ida Odinga ni mwalimu mstaafu tena mke wa kinara wa ODM, anazungumzia swala hilo.
Chemistry, biology, physics, what not and what not. What happened to the games that we used to have in the schools? What happened to those games? We have school A playing against school B. We don't hear them anymore. I've never heard now that Lenana School is going to play football with Jamhuri High School and the winner. I don't hear those things anymore, even at primary school level. I've never heard this primary school is going to compete with another primary school. They are not there. I think these things should be revised because education is not just academics. We are trying to bring up the whole child.
Na kutokana na tamko la wadau hawa ni wazi kwamba kuna changamoto katika shule nchini.
Mapendekezo ya ushauri na kuangalia kwa kina mfumo huu wa CBC huenda kukaleta suluhu ya kudumu.
Hata hivyo, changamoto hii ipo na inahitaji suluhu ya kudumu.
Ni wazi kwamba sasa tumeweza kuzungumzia swala hili la mikasa ya moto, na uko na nafasi ya kutuma ujumbe wako ili kwamba uweze kutupatia maoni yako ni yapi kuhusu swala hili ambalo najua kwamba limekuwa likigusa sana Wakenya, kwa sababu tumeona visa vya moto katika shule ama mikasa ya moto katika shule zaidi ya 30 humu nchini, na hilo swala ambalo najua kwamba linagusa Wakenya moja kwa moja. Kwa hivyo tuma ujumbe wako ili kwamba tuweze kujua ni kipi hasa unafikiri kuhusu swala hili la.